Haki, usiniue, usiniue, usiniue haki, tafadhali nakuomba, usiniue, usiniue, usiniue haki, usiniue, usiniue haki. Mimi naomba tu msamaha haki, naomba msamaha, niko na watoto. Ukiniua sasa hivi nitakuwaje haki? Watu wangu watasurvive aje? Naomba tu haki usiniue haki, usiniue haki, tafadhali usiniue, usiniue Maria, usiniue, nakuomba tu haki, usiniue, usiniue haki. Naomba pole, naomba sana pole kwa kupeleka kwa mganga kwenda kusema huko ati ulininyonga. Nakuomba tu haki, usiniue. Ukiniua watoto wangu wataenda shule na nani? Ukiniua watoto wangu watasurvive aje kwa hii dunia? Mimi ni kama tu single mother, wallahi, mimi ni single mother. Ni hata ukiniua sasa hivi watoto wangu watasurvive aje? Haki, mimi nakuomba usiniue, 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 usiniue. Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
We mwanamke una kierere sana.
Ndio maana ninakuomba msamaha haki, ndio maana nakuomba msamaha haki, usiniue haki, usinitende, usininyonge tena haki, nakuomba.
Lazima ungepeleka tu mdomo kunusanusa tu pasipo stahili.
Pole,
Kwa nini uko hivyo?
pole, pole haki, pole, nakuomba.
Hiyo kierere yako ndio itafanya nikumalize.
Usinimalize, usinimalize haki, usinimalize Maria, usinimalize.
Kwa nini unapenda kunusanusa tu mahali ambapo hafai kunuswa?
Pole, ndio maana nakuomba msamaha Maria, tafadhali usiniue, usiniue haki.
Nani alikwambia anataka kujua hayo maneno yako yote?
Siku ubaya, hata mimi nilikuwa nimetumwa, siku ubaya haki, nakuomba, nilikuwa nimetumwa, manake hata mimi nilikuwa na
Sitaki kuyasikia hayo kasheshe zako.
niua,
Kwa hivyo leo nitakuadhibu. Wakati ambapo utasikia unataka kupeleka kasheshe mahali ambapo hapafai, utakumbuka adhabu yangu.
Lakini naomba usiniadhibu kwa uchungu, niadhibu tu, lakini usiniadhibu kwa uchungu na kuomba.
Kila wakati nilikuwa nikikuonya, leo hii sitakusamehe hata kidogo.
Hey, nisamehe tu, wewe pia ni binadamu tu kama mimi, nisamehe tu, nakuomba.
Nilikuonya,
Naomba.
utayakumbuka haya.
Naomba, naomba unisamehe, naomba msamaha. Naomba unisamehe, imetosha, imetosha. Kwani wataka kuniua? Naomba unisamehe. Malkia nauliwa.
Toa Malkia!
Wewe unataka kumwangamiza mfanyikazi wetu?
Ako na mdomo mingi sana, lazima akufe.
Hapana, hawezi akakufa. Kuna kazi na ambaye anatufanyia.
Sitaki kuyajua hayo, lazima nilipishe kisasi.
Hakuna kisasi na ambayo utalipa. Hakuna kisasi na ambayo utalipisha. Mtoto wako aliangamizwa. Nawe pia lazima tutakurudisha kwa wafu.
Huwezi ukaniangamiza.
Unafahamu mimi ni nani?
Sitaki kuyajua hayo, nilishakwambia lazima nilipishe kizazi.
Lazima nitakuangamiza na nikurudishe kwa wafu pahali na ambapo ulitoka.
Hauwezi, huwezi hata kidogo kunirudisha katika wafu.
Makosa yako ilikuwa moja, kutoka katika familia ya huyo mzee msaliti. Hiyo ndio makosa yako peke yake.
Na mtoto wangu makosa yake ilikuwa gani?
Makosa yake ni kuwa alikuwa wakina damu ya kina Kinyambizi. Kila mtu wa hiyo familia lazima angamie. Kila mtu.
Uongo, unadanganya. Mtoto wangu mngemwacha na mimi mniangamize.
Tungemwacha kama angekuwa yeye si wa damu ya kina Kinyambizi.
Huyo ni Kinyambizi. Kwa nini mniulie mtoto?
Ngoja, wewe ni binamu wake Kinyambizi, kwa hiyo unabeba damu yake Kinyambizi. Pia huyo mtoto alikuwa na damu yake Kinyambizi ndani yake, na Kinyambizi ni msaliti.
Huwezi kunifanya chochote.
Nitakuangamiza. Nguvu zako haziniwezi. Mimi ndiye Malkia. Hakuna kitu na ambacho unaweza ukanifanya, wala mtu yoyote ambaye anafanya kazi.
Lazima nikuue.
Huwezi ukaniangamiza. Umetoka kwa wafu.
Sitaki kujua hayo. Bora ulihusika na kumuangamiza mtoto wangu, lazima ukilipie.
Kwa hiyo unataka kumwangamiza Malkia? Basi mwangamize.
Unadhani ni ngumu?
Nimekwambia huwezi. Acha nikwambie, lazima utarudi kwa wafu.
Siwezi. Lazima nikitoka hapa nikuwe nimemaliza kile ambacho kilinileta.
Ni lazima urudi kwa wafu.
Siwezi. Siwezi hata kidogo. Siwezi rudi kwa wafu. Lazima nimalize mishoni yangu ambayo ilinileta hapa.
Kabla hujamaliza hiyo mission, tutakumaliza wewe mwenyewe na tutakuangamiza vibaya sana ili urudi kwa wafu. Kabla sijakuangamiza, acha kwanza ili mwili liondolewe hapa haraka iwezekanavyo ili ashughulikiwe. Mzee wa mababu, mzee wa mababu,
Atalipia. IBRAH Chisaka na mzee msaliti, mweusi mpumbavu, mzee mnono na mbaye kinyesi imejaza tumbo yake. Utajua mimi ni nini? Mshenzi wewe. Ibra, kazi ni kunona taka na mapua refu. Kijana uko na mapua unadhani ni kikombe ya shetani. Itakukujia ni lazima. Hey!
Mzee wa mababu, nakuita na bado unaongea tu.
La, nilikuwa nimeshikamana kwa kuwa wapumbavu wale walijaribu kuniangamiza eti wakaiangukia kichwa. Kwanza wewe utakuwa ni kitoweo, utakuwa ni kitoweo kwa jinsi na ambavyo mimi niko na hasira. Malkia, itabidi umeniachia huyu haraka iwezekanavyo.
Naam.
Mchukue mfanyakazi huyu, kwa kuwa mfanyakazi huyu aliitoa kafara nzito. Kafara yake ilipatia nguvu ya kwenda mpaka mle baharini. Haiwezi ikaenda hivyo, haiwezi.
Wewe, nakupa onyo, urudi kizimwini, rudi kwa wafu, pahali na ambapo umetoka. Siku nyingine nikipatana nawe tena, nitakuangamiza mimi mwenyewe.
Na kwanza, ni nani na ambaye alikupa ruhusa ya kuondoka kuzimuni na kuja humu?
Usitake jua hayo.
Nataka kujua na sitokuuliza tena. Ni nani aliyekupa mamlaka ya kurudi ulimwenguni?
Mzee wa mababu, acha mimi niondoke.
Usitake jua hayo.
Hakikisha huyu binti amerudi kizimwini.
Eti nawe unanielezea, unanijibu kana kwamba mimi ni mtoto wa rika yako, sio? Unapaswa kukumbuka, na hili ulitie akilini, litie hili akilini mwako ya kwamba mizimu ndiye na ambao wanauongoza ulimwengu wa kigiza. Wale waliokufufua wanaiongoza ulimwengu ulio hai, basi nami na uongoza ulimwengu wa wafu. Nikija huku niko na wafuasi wangu na ambao wananitumikia, na wafuasi wangu ni wafu, wale hawana mamlaka kwenye wafu.
Wacha nikwambie, unaongea mingi, una mapanganga mengi sana, lakini ikiwa ulihusika na kumwangamiza mwanangu, lazima ukilipie liwe liwalo.
Ndalipiaje? Ndalipieje? Kwanza niko na hasira na hamaki kwa kuwa kuna watu na ambao nataka kuangamiza. Basi nawe pia umekuwa ni msumari kwenye kidonda, kwa kuwa nakuhurumia wewe mtoto, wewe nakuhurumia. Wacha nikwambie, kwenye ulimwengu huu hauna mamlaka, hauna mamlaka hata kidogo.
Acha nikueleze, kelele za chura zimuzuii ng'ombe kunywa maji. Hizo zako tumesikia, hatuwezi hata siku moja kushtuliwa na kelele zako.
Wacha nikuelezee, sihitaji, na nilikuelezea ya kwamba sihitaji kukuangamiza, sihitaji na sina muda wa kuangamizana na wewe, kwa kuwa wakati wako bado haujafika, wakati wako bado haujafika. Ngadangadankwa, yaani tangia jana, tangu nikupe onyo, bado katu umesema hutosikia maneno. Unajaribu kosa lile na ambalo ulilojaribu wakati lile.
Usijichoshe mtoto, usijichoshe kwa kutumia nguvu nyingi kwa kujaribiana na mimi. Ngadanga dankwa chuku chukumba eze muona nokwa. Nilikuelezea kwamba ulimwengu uliotoka wewe, mimi hapa naitawala na niko na nguvu juu yake. Kwa hivyo wewe ni nani na ambaye anakuweka kufikiria kwamba uko na mamlaka ya kubishana na mimi? Ngadanga dankwa eze muona nokwa. Amka, kwa kuwa bado sijamalizana na wewe. Amka, nimesema uamke. Ah! Ehe. Ehe. Pia nawe basi umekuja sana. Umekuja sana. Sasa mimi niko na ujumbe kwa wale watu na ambao walikuleta huko. Mwambie clone. Mwambie clone nimerejea. Na naitaka mkufu na ambaye aliyechukua kutoka kwa Malkia.
Hayo ni yenyu na clone.
Na mwambie mtume. Mwambie mtume. Tangia mimi aninyonge. Niko na hamaki naye na ni lazima ndamlipisha.
Huwezi kufanya jambo lolote.
Ah, nilikupa ruhusa uniangamize ukashindwa.
Huwezi kufanya lolote. Huwezi.
Ama kweli mtoto akililia wembe basi mpe. Njoo hapa, njoo. Njoo. Hebu subiri. Hebu subiri. Wajaribu kunichezea shere. Wajaribu kunichezea shere mtoto wewe, sio? Alelelelele sele binji ni Kongo lijini Uganda. Alelelele sele binji ni Kongo lijini Uganda. Ngada ngada kwa chuku chukumba eze muona no wa. Ngada ngada kwa eise. Ise. Wajua kinachokusaidia kwamba sina muda